Rais wa Marekani Donald Trump amesema hana uhakika kabisa juu ya usitishaji wa vita ya Gaza kati ya Israel na Hamas kuwa itaendelea. Rais Trump anatarajia kutoa agizo kuu la kuiondoa Marekani kwenye Baraza la Haki za Kibinadamu za Umoja wa Mataifa na kupiga marufuku ufadhili wa siku zijazo kwa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Kulingana na ripoti, ufadhili huu wa Marekani kwa UNRWA ulisimamishwa mnamo mwaka 2024 chini ya utawala wa aliyekuwa rais wa 46 wa Marekani Joe Biden. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuanza mazungumzo siku ya Jumanne juu ya kufanikisha awamu ya pili ya usitishaji vita na Hamas atakapoenda kutembelea utawala mpya wa rais wa Marekani Donald Trump huko mjini Washington. Kabla ya kuondoka kwake, waziri huyu Netanyahu aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba atajadili ushindi dhidi ya Hamas bila kufafanua nini hili itamaanisha katika hali ya vitendo kushindana na Irani na kuachilia mateka wote atakapokutana na rais huyo wa Marekani Donald Trump siku hiyo. Hamas iko tayari kuanza mazungumzo pia kuhusu awamu ya pili ya mapatano yanayoendelea huko Gaza, maafisa wawili wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina walisema. Hamas imewajulisha wapatanishi wake wakati wa mawasiliano na mkutano yanayoendelea iliyofanyika na wapatanishi wa Misri wiki iliyopita mjini Cairo kwamba tuko tayari kuanza mazungumzo ya awamu ya pili. Afisa mmoja alisema, tunasubiri wapatanishi waanzishe duru inayofuata ya mazungumzo. Kisha pia afisa mwingine naye akasema. Mkuu wa Amnesty International Agnes Callamard anasema Israeli lazima itawajibika kwa mauaji ya halaiki ambayo yamefanywa, akiongeza kwa usitishaji mapigano uliopo lazima usimamishe kuwa tunasahau yaliyotokea katika kipindi cha miezi 15 iliyopita. Kwa kweli, ikiwa una hisia yoyote ya siku zijazo, unahitaji kuhesabu siku za nyuma. Ujumbe wa msingi wa Amnesty ni kwamba mauaji ya halaiki yamefanywa na uwajibikaji lazima utolewe kwa ajili yake. Shirika la habari la Kipalestina WAFA wameripoti kuwa jeshi la Israeli linaendelea na uvamizi wake katika mji wa Jenin katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan kwa siku ya 14 mfululizo, ambapo chombo hiki kimesema kuwa wanajeshi hao wameua takriban watu 25 wa Kipalestina na kujeruhi makumi ya wengine na kuhusisha ubomoaji wa makumi ya maelfu ya watu pamoja na nyumba. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, popote ulipo, kama hujasubscribe basi ni vizuri kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu zinazoruka hewani za ndani ya taifa letu la Tanzania na nje ya taifa hili, nikimaanisha ulimwenguni kote. Karibu sana.